Kando na hayo, viongozi wa Azimio wakiongozwa na Eugene Wamalwa wamesema kuwa wanaunga mkono shinikizo la vijana wa Gen Z wakimshutumu serikali ya Rais William Ruto, huku akipuuzilia mbali hotuba ya Rais William Ruto kwa taifa na kutaka kuwatimua mawaziri ambao wanaoendelea ama wamezidi umri wa miaka 60 badala ya kuwalenga wananchi wa kawaida. Vilevile wamedai kuwa jopo lililotajwa na Rais Ruto la kupiga msasa idadi ya malimbikizi ya madeni ya taifa ni kinyume cha sheria.
Tutakutana naye katika ufalme mwingine kule juu mbinguni ambapo hakuna machozi. Akaamua kwenda bibi ya ngapi? Bibi ya tatu. Kwa niaba ya Papa Paroko wa parokia hii, marafiki na wazazi wa mpendwa.
Sisi religious leaders wamesema dunia inaenda mbaya. Hata World Bank ikamwambia mambo ni mbaya. Zakayo asikii. Ilibidi hawa watoto Gen Z ambao tuna support kabisa. Sisi tuko na nyinyi kabisa. In fact, msilegeze kamba. Manake mimi nilimsikiza sana. Nilimsikiza sana Rais Ruto wakati alikuja kuaddress dunia hii. Ile mambo alisema yote, unasema ati mtu akifika 60 years aende nyumbani. Wewe anza na cabinet yako. Kama mtu wako 60 years, kwanza anza na hao wote watu wa cabinet yako. Iko watu karibu 6, karibu 10. Cabinet wako 60.
It's a sad day for this county of Bungoma, and it's a sad day for our country, Kenya, to bury students. Willie, that were buried in Kimilili, was a student in a college in Nairobi. He was aspiring to become an electronic engineer. He was doing his first year, just like Dan was in Form 2. I didn't hear the teacher speak. You know what he was aspiring to be. Maybe he wanted to be a lawyer, maybe an engineer. But his life was cut short, just like that of Dan and also that of Willie and Rex, by bullets from Kenya police. The people who are supposed to protect the children of Kenya are the people who are killing the children of Kenya.